Info Channel. Subscribe now.
Tupo na mzee Ali Samatta Paz, baba mbwana mchezaji Samatta. Yeye ni mdau mkubwa wa soka nchini na vile vile ni shabiki mkubwa sana wa timu ya Simba Msimbazi. Tunataka kuzungumzia yeye, mwelekeo wake wa Simba. Simba sasa hivi ambayo inatisha sana, tutegemee itaingia kwenye zile timu mbili ambazo zinataka kwenda kwenye robo finali na hata finali ikiwezekana kuweka historia ya kipekee Simba. Mzee,
Nakushukuru Ali Gangana kwa kuja kunihoji masuala ambayo nayajua vyema kabisa, kwa sababu mchezaji wa zamani mpaka national team, mchezaji bora wa nchi hii mwaka 1964, mchezaji bora wa nchi hii. Najua masuala mazuri mengi na naona namna wanavyocheza mpira. Hebu nikueleze kitu kimoja. Wakati Al Ahly walivyokuja hapa, watu wengi mikoani huko walikuwa wananipigia simu, vipi mzee tunatoka huko, vipi mzee tunatoka, wale Simba. Lakini nikawaambia Al Ahly wanaondoka goli 1-0. Mpira ulivyokwisha wakasema wewe mzee mchawi kweli. Niambia sio uchawi, kuelewa mpira. Naona wale Al Ahly walikuja hapa kwa dharau. Unaona bwana, si unaona wachezaji wao watano wale waliocheza World Cup walioacha nje. Wakaanza kuingiza mmoja mmoja tu late, wamefungwa 1-0, wamekuja kwa dharau. Kwa hivyo nilijua hapa Al Ahly wanakuja kufungwa kwa dharau. Nikija kwenye swala la Simba, Simba mwaka huu ni wengine kabisa. Sio wale Simba wa miaka mitatu minne nyuma iliyopita. Sasa hivi Simba ni wengine, na of course wamesajili wachezaji wazuri wanaojielewa, wanaocheza mpira vizuri. Kwa hiyo Mo Dewji bwana anaujua mpira yeye mwenyewe kwa sababu alicheza. Naona alicheza mingawa hakucheza katika nini kubwa, lakini mpira alicheza Mo Dewji. Kwa hivyo anawajua wachezaji wazuri awapate wapi, na kwa kuwa Mungu amemjalia viwanda ambako pesa zinatoka, anasajili wachezaji anaowataka na wale wanaoitaka Simba. Kwa hivyo na hakika Simba mwaka huu sijui itokee nini, tuombe tu hakuna watu ambao wataifanyia figisu figisu ya hapa na pale kwa ajili ya taifa hili la Tanzania liendelee mbele kimpira, na tuzidi kuheshimika, maana mpaka sasa hivi tunaheshimika. Naona katika timu 10 bora za Afrika Simba ni mojawapo. Timu 10 bora za Afrika Simba ni mojawapo. Naona tena hata kabla Al Ahly hawajaja, you see, Simba ilikuwa timu moja bora katika 10 bora ya Afrika Simba ilikuwa mojawapo.
Tukirudi nyuma, mgusia hapo, kumbe Mo, kumbe naye historia alicheza cheza ule mpira.
Mo alicheza, sio kwamba hajacheza. Ndio maana Simba inafanikiwa kwa sababu na yeye alicheza yule mpira, ingawa sio katika ngazi ya juu, lakini Mo alicheza mpira kama unavyojua tena watu ukiwa alhamdulillah mpira upende sana, lakini angeendelea kweli yule kama Aden Rage. Aden Rage tulikuwa tunacheza naye Simba namba 8 mzuri kweli yule. Yeah, na ndio maana alivyoiongoza Simba ikafika fainali ya nini ile ya Africa Cup, mashindano ya shirikisho. You see? Kwa sababu gani? Ilikuwa inaongozwa na mwenyekiti ambaye mwenyewe alikuwa anaucheza mpira vizuri, kwa hivyo anajua mpira unataka nini, na wachezaji akiwahutubia anawahutubia mambo ya mpira. Sio nyinyi waangalieni sana marefari wanawaonea. Kiongozi huwezi kuongea namna hiyo na wachezaji, unawakatisha tamaa kwamba kumbe sisi tunaonewa. Unaongea mambo ya mpira. Sasa inaonekana Rage alikuwa anacheza mpira. Tumecheza naye Sunderland, sio nini Sunderland tumecheza naye ambaye ndio Simba ya sasa.
Sasa kinachotokea Msimbazi ni mafanikio ya uwekezaji, na unasema ikiwezekana watu wawekeze sasa, kwa sababu bila kuwekeza hakuna mafanikio kwenye soka.
For sure. Sasa kwa sababu kuna ile nini kauli mbiu inasema mpira pesa. Mpira ni pesa. Usipokuwa na pesa huwezi kunini, huwezi kuendesha mpira vizuri. Utauendesha hivi hivi tu. Lakini if you have money unafanya unalotaka, kwa sababu wachezaji wenyewe wanaangalia kwamba mimi nakwenda pale kuna nini, you see? Kwa hivyo anacheza mpira mchezaji akiwa ana tamaa kwamba mimi hapa nikifanya vizuri nitapata hiki. Na kweli si unaona Mo wa boost vijana kwamba vijana leo mkishinda mtapata milioni 200. Wanashinda na wanapata kweli. You see? Sasa kwa nini usivunjike mguu uwanjani kwa kuwania milioni 20 utakazozipata kwa kucheza dakika 90 tu? Nani anapata dakika 90
Lakini jamaa amesema ni goli moja milioni 200. Mkipiga matatu manne
Ndio milioni 600 hiyo.
Kigawana pale umetoka watamu.
Mkigawana pale mnatoka watamu na unausahau mpira wenyewe.
Sawa sawa. Ilikuwa na mwenendo mzuri Yanga kwenye ligi, ishaanza kufungwa sasa game moja. Kwenye soka kutakuwa na chachu gani? Ni nafasi ya Simba kwenda kuchukua ubingwa kwa mara nyingine hii?
Football is football, wanaweza wakaamka kwa sababu mtu kama unalala usingizi kwamba mimi sijafungwa katika ligi hii. Sasa unakuwa una yale niliyosema ya Al Ahly kwamba unakuwa na kwamba leo mimi nitacheza nitashinda tu, nikifungwa draw. Sasa ndio labda ndio hilo inalowapata Yanga sasa. Mradi wamefungwa sasa wataamka, watakuwa wengine wale Yanga.
Akili itawapata sasa, watashtuka.
Watashtuka, akili itawajia kuanzia viongozi na wachezaji, hasa sasa wachezaji. Wanabidi waambiwe wale wachezaji kwamba nyinyi tazameni leo mmeshafungwa, msione kwamba hamkufungwa michezo yote sijui 20 na ngapi sijui leo mmefungwa. Kwa hivyo mnaweza mkafungwa na mengine na mengine na mengine, hatutaki tufungwe. Wataamka wale.
Sawa sawa, yanasemwa hapa sasa hivi maneno kwamba Samatta kwamba kama Fenerbahce nataka kumtoa tena pale kwa kumuuza sehemu nyingine. Hilo kuna ukweli hapo kwenye tetesi hizo mzee? Maana ni mtu wa karibu, ni mwanao yule. Taarifa lazima pengine zinafika kwako.
Mimi sijasikia taarifa hiyo. Nilisoma gazeti moja walipokuwa wameandika kwamba huenda Mbwana akauzwa tena pale Fenerbahce kwa sababu kiwango chake sio kizuri. Naona hilo nilisoma tu katika gazeti, lakini mimi kama baba sipendelei, kwa sababu huwa namwambia mwanangu afanye juhudi na bidii. Naletewa simu nyingi kutoka mikoani, mzee, naona mtoto kiwango kinashuka, naona mtoto kiwango kinashuka, ingawa akipata mechi ambayo nini anafunga, lakini kiwango chake sio kizuri. Naona mpaka siku hizi anawekwa benchi mpaka ikifika dakika 10 au 20 ndio anaingizwa, lakini haanzi. Imekuwaje mzee? Mimi nawaambia huwezi kutegemea mchezaji wa mpira mzuri hasa forward acheze hivyo hivyo tu saa zote, hapana. Hata Messi watu walikuwa wanamlalamikia mpaka mashabiki wakasema tumuondoe hapa, lakini president akasema no, mpira kuna siku yake na mpira una kavu, unakwenda unarudi, unakwenda unarudi. Kwa hivyo atakuja kuamka Messi, you see? Kwa hivyo na Mbwana ndicho kinachotokea hicho, kwamba Mbwana ni mchezaji mzuri, wanamjua timu zote na kila timu wanayocheza Mbwana wanamjua ni mfungaji, kwa sababu alikuwa mfungaji bora wa Afrika. Naona wanamjua Mbwana ni mfungaji, kwa hivyo wanamkaba kweli kiasi cha kwamba yani hawezi kumudu kuwapita watu watatu wane ambao waliomzunguka. Michezo mingi anayocheza kule Fenerbahce, we angalia tu kwamba mara nyingi hawezi kusogea na mpira hatua tatu nne, ameshategewa kaanguka. Naona hawezi kukaa kwenye position apate mpira vizuri, ameshakabwa tayari. Kwa hivyo hilo nalo linachangia hilo, lakini pia kuna baadhi ya watu wananipigia kutoka mikoani, naona hili ndio unalitaka hili kwamba mzee Mbwana asingeoa mapema. Naona hili wewe ndio unalitaka hili, Mbwana asingeoa mapema bwana. Naona mpira wake unaanza kunini?
Unashuka, ni kweli sasa hiyo kweli?
Sasa mimi hilo siwezi kukubali kwa sababu fikiri toka alipooa ana mwaka sasa na miezi tu toka alipooa. Unaona bwana? Na Aston Villa kule ndio wakati ule ule tu kaoa, akaenda Aston Villa. Corona ikaleta mambo mabaya, ikabidi wampeleke kwa mkopo.
Sio wamemuuza, wamempeleka kwa mkopo, wakati wote wanaweza kumrudisha kule. Sasa mimi hilo silidhani hilo, kwa sababu yule ni kijana mdogo na anapata maelekezo kwangu kuhusu tabia ya mpira ukitaka kuendelea sana. So, watu wanaongea mpaka bwana yule asingeoa bwana, yule demu amemuoa yule labda ndio anamharibu mzee. Sasa unaonaje? Ambia sasa tuvunje ndoa kwa sababu ya mpira. Tuvunje ndoa kwa sababu ya mpira. Sio hilo, kwa sababu ile alikuwa mchumba wake kutoka alipokuwa TP Mazembe. Unaona hiyo? Kutoka alipokuwa TP Mazembe. Sasa amekwenda kwenda anafika kule juu kamuoa. Sasa
Lakini hiyo haiwezi kuwa na mashiko sana, kwa sababu wachezaji hao kina Messi, kina Ronaldo wote wameoa siku nyingi tu hivi, wachezaji wakubwa na mambo naenda na karibu wachezaji wengi Ulaya wameoa. Unaona kwenda kuchukua makombe wakina wake zao, wapo na watoto wao, viwango vipo vile vile. Hiyo haiwezi kuwa sababu kubwa sana hivi, labda ndio hiyo tabia ya kupanda na kushuka kwa kiwango cha mchezaji.
Ndio mimi ninawabezeli na kuwakatalia kwamba sio sababu ya kuoa, hapana. Mpira unakushuka na kupanda. You see? Ukisema sababu ya kuoa kama hivyo unavyosema, wachezaji wengi Ulaya wameoa. Lakini bado wanacheza mpira vizuri na mara nyingi hakuna hata mchezaji mmoja utamkuta Luis Suarez anaondoka hapa na nini, kiwango chake kimeshuka bwana, pelekeni kule. Akishakwenda kule anafanya vizuri. Unaona? Kwa hivyo mpira ni kupanda na kushuka, sio kwa sababu ya mwanamke ndio anakufanya wewe unini upande au ushuke. Hapana, sio.
Kwa hiyo tutaamini pamoja na mafanikio mengi, nguvu nyingi alizotumia, bado bwana tarudi kwenye piki yake ile. Maana kuna wengine wanasema brother labda ametumia sana nguvu sana, labda ameshachoka hivi.
Hapana, sio hivyo, kwa sababu hata Cristiano Ronaldo alikuwa anamsema, sasa hivi ana miaka 36 lakini bado anaupiga mwingi, achilia mbali Lewandowski. Tukija Tanzania hapa
hapo hapo Msimbazi, hapo hapo Msimbazi.
Hapo hapo Msimbazi kwangu hapo. Hapo Msimbazi kwangu, ingawa nimevaa hii jezi nimesilimu kwa dakika hizi. Nimesilimu kwa dakika hizi, lakini kwa kuwa mtoto wangu ndo anavaa jezi hii, ingawa na yeye ni Simba. Hapo Msimbazi kuna babu, list ya klabu bingwa ya Afrika, first 11 ya klabu bingwa ya Afrika, Joash Onyango yumo. Sasa wanamuita babu, ndio babu wanasema Waswahili ni namba tu, sio uchezaji. Mtu kama unachukua mazoezi vizuri, unakula vizuri, unacheza mpira mpaka umri wa miaka 40. Mbona Roger Milla alikuwa anafunga magoli akiwa na umri wa miaka 42, 42. Kwa hivyo na hakika wachezaji hawashuki kiwango kwa sababu ya wanawake. Hapana. Unashuka kiwango ukiwa mvivu wa mazoezi, hutaki kwenda kwenye mazoezi. Tunaona vijana vile vile hapa hapa Tanzania, vijana wadogo tu wavivu wa mazoezi hawaendi mbele. Utakuta leo wameshuka, leo wamepanda, wengi tu wametokea. Kwa hivyo mimi siamini kabisa kwamba Mbwana ameshuka kiwango. Hapana. Hivi saa moja nakwenda kumwangalia anacheza sijui na timu gani ala kanta. Kwa hivyo Mbwana hajashuka kiwango, mimi sikubali, na kama kiwango chake kinashuka sio kwa sababu ya mwanamke, hapana.
Vipi combination ya Shombe Shombe yule Ozil na Mbwana hii dream kwanza ya Mbwana kuanza kucheza club na wachezaji hao wakubwa duniani, ilikuwaje na unaonaje ile combination pale?
Na nimemwona Ozil na Mbwana wakicheza dakika 20 hivi alivyoingizwa Ozil. Kwa kweli kama Ozil atabaki pale na Mbwana atafunga magoli mengi. Unajua Ozil ni mjanja wa kumsomea mchezaji. Mbwana ni mzuri juu kwenye vichwa. Sasa utaona akicheza pale anapeleka mipira ya juu na Mbwana anafanyia kazi. Huwezi kupeleka mipira ya cross mitatu Mbwana asifunge goli. Haiwezekani. Unaona? Haiwezekani. Lazima mmoja atafunga goli. Sasa wengine hawamjulii kama alivyokuwa Aston Villa. Aston Villa walikuwa hawampi hata pasi za chini, cross tena ndio walikuwa wa nini. Lakini siku hizi wanafanya bwana, sijui wamejifunza nini.
Aston Villa sasa hivi iko vizuri sana unajua.
Wamejifunza kwa Mbwana, watu hawaelewi tu. Sisi tunaojua mpira wamejifunza kwa Mbwana. Kwa nini Mbwana kaondoka hapa? Tulikuwa hatufanyi hivi, tulikuwa hatufanyi hivi. Hebu tujaribu kufanya. Wanafanya pale sasa, wanafunga magoli ya juu pamoja na magoli ya chini. You see? Na ule ubinafsi wa mtu mmoja mmoja sasa hivi umekwisha kwa sababu wamejifunza kupitia Mbwana. Na hakika Mbwana watamrudisha Aston Villa wale.
Mzee, tusikuchoshe sana bana. Sisi tunashukuru sana kwa kuongea na wewe hivi almost mwaka tangu anza tujaonana. Kwa hiyo tumekuja kupata baraka hizi, mwelekeo wa Simba, lakini haya mambo yanayosema kuhusiana na Mbwana, kwa hiyo tunashukuru kwa ufafanuzi huo.
Nashukuru na Halid Gangana, karibu sana tena na tena, kwa sababu napata fursa ya kuweza kuwaambia wananchi what is going on katika mambo ya mpira, hususani mtoto wangu Mbwana Ali Samatta ambaye wengi wanamchukulia hivi na hivi, kumbe sivyo. Mbwana ni mchezaji mzuri mpaka leo na atakuwa vizuri kushuka na kupanda sehemu zote alizokaa. Hata Genk kule alikuwa na mchezaji mfungaji bora wa ligi na nini. Kulikuwa na wakati pia alishuka, watu wakawa wanasema Mbwana kashuka, Mbwana kashuka, lakini akaja akapanda. Na hivi hivi Uturuki, ingawa wanacheza mpira wa nguvu sana Uturuki, wanacheza mpira wa nguvu sana, lakini atauzoea ule mpira, atakuja kucheza mpira kwa kasi kama alionayo kwenye timu zingine alizopitia.
Shukrani sana mzee, amemaliza yote haya. Tuzidi kumwombea Mbwana Samatta aweze kufanya vizuri zaidi. Asante.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.